Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our presiding brand new Bishop Samson Muthuri, askofu ambao wameungana na wewe leo wakiongozwa na Bishop Frederick Wang'ombe, Bishop rafiki yangu Daktari David Njuguna, wazee wetu wa kanisa, Askofu Njuguna Njoroge, Askofu Amos Kabuthu Mathenge na waumini wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni siku ya furaha, tusalimiane kwa sababu leo ni siku ya furaha. Mheshimiwa Rais, mimi niko na furaha kuja hapa leo kwa sababu hata hawa maaskofu wanajua wote, hii safari tumetoa mbali na tumetembea kutoka mbali. Nakumbuka kama sio huyu Archbishop wa Ng'ombe, mimi singesimama hapa leo. Niliposimama huko kwetu Gatundu, alikuwa bishop wangu, na ni kwa sababu yake niko hapa, na ni sababu yake niliingia kwa bunge. Na nilipoingia tukafanya kazi na huyu Archbishop Kabuthu, kazi ngumu sana, tukiwa na azma kwamba hili kanisa litakuja pamoja. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunamtawaza huyu Bishop Njoroge ambaye ako hapa, ni wewe nikakualika nikakuleta hapa wakati mambo ilikuwa ngumu sana, ukakubali na ukakuja hapa. Na hata wakati huo tulikuwa tunaamini ya kwamba ili kanisa litakuwa pamoja. So kwa hivyo mimi nikiona hii siku ya leo, na unakumbuka hata mwaka jana tukienda kumalizia na mwaka huu, wakati kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanaambia Nehemia kwamba hii kanisa haitasimama. So tukaona kama Sanbalat na Tobia wanakuja kutushinda. Ndio sasa tukaungana na huyu chancellor wako Mheshimiwa Kilima, tukasimamia hawa mabishop wakaenda huko Sagana, tukawagharamia mawakili, ndio tupate ile katiba ya mwisho ambayo iliweza kuleta huu uchaguzi ambayo imeleta hii kanisa pamoja. Ile wakati ambao hii kanisa ilikuwa inasemekana ni kanisa ya vita, umekucha sasa. Sasa mimi najua hata wachungaji na mabishop hawa wanaweza kwenda kufanya ibada bila kuogopa kwamba kuna mtu atatoka huko nyuma aseme kwa Kikuyu wegutha keri gatatu. Sababu kutoka hapa hii kanisa, mwelekeo ambao mmeweka ni mwelekeo ambao ni wa amani na mwelekeo wa kufanya kazi pamoja. Unajua hao wamesema hao ndio watoto wa Mau Mau. Sasa ile Mau Mau ya kweli. Na mimi naamini. Na kuna kitu imenigusa. Ati generations mbili hawakusoma. Two generations. Kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa msitu. Kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa jela. Sisi kama serikali pengine hatuwezi kurudisha mashule, pengine hatuwezi kurudisha hiyo mambo yote, lakini sisi tuko na deni yenu, na dawa ya deni ni kulipa, na najua chini ya serikali ya Rais Ruto hii deni tutalipa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, vile gavana amesema, historia ya hii kanisa ikiandikwa, wewe uko na ukurasa hapo, na historia yako ikiandikwa, hii kanisa iko na ukurasa hapo. Na mimi naona kama hii kanisa, ukurasa yako katika kitabu yako kutakuwa na sura moja itakuwa inaitwa vita ya Kanja, na sura ya pili itakuwa inaitwa vita ya Keno. Unajua pahali umetoka na hawa watu, hawa watu ni wako, hawa watu ni wa serikali, na mimi niko na hakika ya kwamba chini ya uongozi wako tutafanya kazi pamoja, tulipe hii deni. Andũ a Idi nĩ mwĩndĩ wa kanitha igĩrĩ rĩrĩa kwĩna thayũ ngorwo ndĩ wa mũbea mbara yaima ngaiga ona niĩ ndicecaga ngatuĩka wa Idi. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante sana.